Jeshi la Polisi Mkoa wa Kusini Unguja limewakamata watu wanne wakiwa na pikipiki zinazosadikiwa kuwa ni za wizi. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Kusini Unguja, Kamishna Msaidizi wa Polisi ACP Gaudence Kamugisha amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Moses Edwin Andrew mwenye umri wa miaka 28 na Ahmad Mshamba Musa mwenye umri wa miaka 27, wote wakiwa ni wakazi wa Mwera wilaya ya Magharibi A. Wamepatikana wakiwa na pikipiki moja aina ya TVS rangi nyeusi yenye namba za usajili Z944 KU ambayo inadaiwa kuibiwa maeneo ya Tunguu. Aidha, Kamanda Kamugisha amewataja Abdulrahman Suleiman Saidi mwenye umri wa miaka 32 na Ali Abdallah Abdallah mwenye umri wa miaka 48, wote wakiwa ni wakazi wa Migombani mkoa mjini Unguja, wakiwa na pikipiki moja rangi nyeusi aina ya TVS yenye namba za usajili MC 884 CKZ.
Taarifa ya kukamata kwa watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kwa kosa ya kupatikana mali za wazo ni za wizi. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023 kati ya saa 4 na saa 9 mchana katika maeneo ya Mwera Mtofani na Migombani hapa Zanzibar, askari wa polisi mkoa wa Kusini Unguja wakiwa doria, wakiwa wanafanya misako, waliwakamata watuhumiwa wanne wakiwa na pikipiki mbili zinazodhaniwa kuwa ni za wizi kutokana na matukio ya wizi wa pikipiki yaliyotokea hapo nyuma. Ndugu wanahabari, pikipiki hizo zilizokamatwa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni Z 144 KU yenye chassis namba MD 625 AFM 1 DO 2858 na pikipiki ya pili ina usajili wa namba za bara ambazo ni MC 884 CKZ yenye chassis namba MD 625 AF 47 KIH O 8474.
Kamanda Kamugisha amewataka walioibiwa pikipiki kufika makao makuu ya polisi ya mkoa wa Kusini Unguja ili kuzitambua pikipiki zao.